Tangu msimu wa upanzi kuanza takriban miezi miwili iliyopita, wakulima wamekuwa wakilia kutelekezwa na serikali kwa kutopewa mbolea ya kutosha kwa wakati unaofaa.
Lakini hii leo polisi wamenasa magunia ya mbolea inayotolewa kwa ruzuku kwa wakulima ikiuzwa huko Kakamega.
Magunia zaidi ya 300 ya mbolea ya ruzuku ambayo inatolewa na serikali kuu kwa wakulima yamepatikana kwenye duka moja la nafaka katika soko la Harambee, eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega. Rundo jingine la magunia ambamo mbolea ilikuwa tayari imetolewa pia lilipatikana dukani humo. Hii ikiashiria kuwa mfanyabiashara huyo huwa anaipakia mbolea hiyo kwenye magunia mengine kisha kuwauzia wakulima kwa bei ya juu. Operesheni hiyo ambayo iliongozwa na maafisa upelelezi katika kaunti ya Kakamega kwa ushirikiano na wale wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ilifanikiwa baada ya maafisa hao kupata dokezo kuwa mfanyabiashara huyo alikuwa amehifadhi mbolea nyingi. Hata hivyo, mshukiwa kwa jina Simon Ongong alitoweka. Afisa mkuu upelelezi katika kaunti ya Kakamega Robert Murithi amehakikisha kuwa uchunguzi zaidi utafanywa ili kubaini jinsi mshukiwa alivyopata mbolea hiyo.
The investigation is ongoing to find out and to establish the circumstances under which such amount of fertilizer would find its way to one trader who is not even a farmer.
Inaaminika kuwa wafanyabiashara haramu wanashirikiana na maafisa wa bodi ya nafaka na mazao nchini NCPB kufanikisha biashara hiyo haramu. Moses Waweru, Nipashe Wikendi.